Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, leo tena tumekuwa ni wenye kutana katika kile kipindi chetu pendwa cha tiba. Ni kwamba kipindi hiki kimekuwa kimewanufaisha watu wengi sana. Watu wamefuatilia, wamepata mawili matatu ambayo kwayo wametumia na afya zao zimetengemaa, mashallah, alhamdulillah, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa na leo tena natoa mwendelezo wa faida za dawa ambazo kwazo huwa tunatumia sisi na pia na nyinyi watazamaji na wafuatiliaji mkitumia inakuwa mambo ni bambam. Kwa leo tutazungumzia dawa inayoitwa Omix. Omix ni dawa ambayo ni bora na nzuri na ni mjarabu na ni dawa ambayo pendwa kwa sababu ni nyepesi, sio dawa ya kukera. Yaani kiasi kwamba wewe mwenyewe ukiiona au ukiichukua unabaki unastaajabu. Ni dawa ya kawaida sana, lakini faida zake ndio nyingi mno. Kama vipindi vya nyuma vilivyopita tulizungumzia kwenye upande wa matatizo ya nguvu za kiume, namna inavyorekebisha, inavyotatua hayo matatizo, na pia tukazungumzia kwa wanawake ambao sehemu zao za siri zimelegea, namna wanavyotumia na hilo tatizo linakuwa lenye kutatuka. Pia tukazungumzia kwa matatizo ya usingizi, ima kwa watoto au watu wazima au mtu aina yoyote ambaye anatatizika na masuala ya usingizi, usiku anakuwa anakaa sana, anatafuta usingizi. Tumeelezea pia, imekuwa imewasaidia watu wengi waliokuwa wanatatizika na hilo tatizo. Vile vile tukawa tumeelezea kwenye changamoto ya wanaume kuwahi kufika kileleni, kwa sababu ni tatizo kubwa na ni sugu na ni mtambuka. Ni tatizo ambalo linawatesa watu wengi sana walioko ndani ya ndoa. Kwa hiyo tumelielezea kwa uzuri, kwa mapana. Kwa hiyo watu wametumia, alhamdulillah, na sasa hivi mambo ni mazuri sana. Kwa hiyo na wewe kwa ambao ndio kipindi chako cha kwanza kukisikiliza au kukifuatilia, hebu tumia Omix. Hilo tatizo ambalo lilikuwa linakusibu litakuwa lenye kuondoka. Kama ulikuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni, ukitumia Omix hilo tatizo mtakuwa mmeagana mazima. Na pia kama wewe mwanamke tatizo lako ni kwamba uke wako au sehemu zako za siri zimelegea, ukitumia Omix kwa namna tulivyoelekeza, hilo tatizo mtakuwa pia mmeagana. Na kwa watoto ambao wana tatizo la kumbukumbu, tumeelekeza namna ya kutumia, tatizo pia linakuwa lenye kuondoka. Vile vile kwa watu wenye matatizo ya usingizi, tumieni Omix, itakufaeni sana sana. Kwa leo taelekeza na tafafanua kidogo kwenye upande wa haya matatizo mengine, japo ni magonjwa ya kibiolojia, lakini utumiaji wake ni mwepesi pia mno. Kwa wale wenye kutatizika na matatizo ya ganzi, Omix pia imekuwa na msaada mkubwa na mzuri sana kwa matatizo ya ganzi. Pia na kwa wale wenye kutatizika na matatizo ya bawasiri, kama bawasiri ndio inaanza, ukitumia Omix kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tatizo linakuwa lenye kuondoka. Na kwa wale pia wanaotatizika na vichwa, wanakuwa wanaumwa vichwa muda mrefu, vichwa vinakuwa vinasumbua sana, vinauma sana, basi nakushauri utumie Omix, hilo tatizo mtakuwa mmeagana nalo. Unatumia vipi? Njia ya kutumia ni nyepesi sana, na ukitaka kujua ni nyepesi sana, kwa wale wenye kutatizika na matatizo mbalimbali, natoa kwa mjumuisho, yaani matatizo mengi. Hata kama unasumbuliwa na sumu mwilini, hata kama unasumbuliwa na uchovu, hata kama unasumbuliwa na maradhi yale unakuwa hujielewelewi, wakati fulani maradhi yanakusumbua, wakati fulani unakuwa uko mzima, basi kwa njia hiyo nitakayokuelekeza ukitumia mambo yatakuwa vizuri. Na kwa wale pia wenye kusumbuliwa na matatizo ya miguu, miguu inakuwa inasumbua sana, inawaka moto, inapasua, inachonyota, pia nakuelekeza hii namna ambayo utakayotumia hayo matatizo mtakuwa mmeagana nayo. Kwa hiyo kwa haya niliyoelezea, basi tumia namna ifuatavyo. Unachukua Omix, unapaka hapa kichwani hapa kwenye utosi, kwenye mlango mkubwa ambao huu mlango ndio unatumika sana na wanga, wachawi, mashetani, umeona, kuwadhuru binadamu. Kwa hiyo utatumia kupaka hapa kwenye utosi. Pala pa pili unapaka katika kitovu chako. Unachukua Omix unapaka katika kitovu.
Pahala patatu pa kupakaa, unapakaa katika nyayo zako. Nyayo, bi maana nyayo, ukisema tu nyayo inafahamika. Nyayo ni nyayo za miguu. Umeona? Kwa unapaka sehemu tatu, katika utosi, katika kitovu na katika nyayo za miguu. Muda gani unapaka? Muda mzuri wa kupaka ni muda unaenda kulala. Na inapendeza ukishapaka, kwa mfano unaweza kupaka huko kitandani, ukapaka kwa maliza. Kwa wale ambao wanapenda kulala wamevaa socks, basi unavaa socks unalala zako. Na kwa wale ambao hampendi kuvaa socks, basi unalala zako. Lakini inapendeza ukivaa socks. Lakini kama hata kuvaa socks haina shida. Tumia hiyo njia niliyokuelekeza, utastaajabu, utastaajabu sana, kwa sababu itaondosha matatizo mengi ambayo ulikuwa na kusibu. Sumsum nyingi zilizokuwa mwilini zitaondoka. Matatizo mengi na sugu ya kichwa ambacho kilikuwa kisikii dawa yataondoka. Matatizo ya mfumo wa upumuaji pia na yenyewe yatakuwa ni yenye kuondoka. Matatizo ya tumbo yaliyo mengi hususan kwa wanawake. Wanawake ndio wengi sana wanasumbuliwa matatizo ya tumbo wakati wa hedhi na kadhalika. Basi tumia mfumo huo, hayo matatizo mengi yatakuwa ni yenye kuondoka. Na pia na wanaume ambao wanasumbuliwa na matatizo mengi ya tumbo hususan masuala ya ngili, machango na kadhalika, tumia kwa mfumo huo, hayo matatizo yatakuwa ni yenye kuondoka. Na hata kama watoto pia na wenyewe wanakuwa ni wenye kusumbuliwa na maradhi mbalimbali, degedege, kushtuka shtuka usiku wanakuwa wanalia, basi tumia kwa mfumo huo, hayo matatizo mengi yatakuwa ni yenye kuondoka. Kwa leo nimekuelekeza hii njia nyepesi. Wewe mwenyewe ukiangalia unaiona kabisa ni njia nyepesi, ni kupakaa tu katika ni utosi na katika kitovu na katika nyayo. Na muda wa kupakaa ni muda wa kulala tu, ndio unapakaa, alafu unapanda kitandani unalala. Kesho yake asubuhi ukiamka unaendelea na shughuli zako. Basi jitahidi ufululize kwa muda wa siku 11. Kama siku 11 itakuwa mbali, ukiona labda itakuwa imekutatiza kwa mambo yako yaliyokubana, basi tumia hata siku 7. Utakuja kunishukuru. Itakufaa sana kwa matatizo hayo yaliyokuwa na kusibu. Kwa hiyo ndugu zangu, dawa nimekuelekeza kwa leo ni Omix. Nadhani mnaiona hata hapo katika screen. Omix yenyewe ndio hii hapa. Umeona? Ambayo tutumia kupaka. Itakufaa sana sana sana. Kwa hiyo nikuage mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Tutaonana katika vipindi vijavyo. Kama vile nilivyotoa ahadi huko mbeleni, kuna dawa nzuri na muhimu best kabisa takufahamisheni au takufundisheni kwa wale ambao wanapenda kujifunza. Kwa hapa ni kuwageni, wa billahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787524946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.